Leo tupo kwenye kambi ya Mtende ambayo ni kambi ya nne sasa hii. Tumetoka kwenye kambi ya Donge. Tulishuhudia maradhi mengi ya ngozi. Kwa hapa safari hii maradhi gani zaidi yale ya general ambayo kwa tumeyakuta?
Na mimi naitwa Shaib Zaid Hussein, ni daktari clinical officer. Hapa Mtende leo maradhi mengi ambayo tumeyakuta hapa kwa watu wazima zaidi ni pressure pamoja na sukari na viungo zaidi walikuwa wakija na kesi hizo, lakini kwa watoto wengi walikuja na matatizo ya ngozi. Changamoto ni kwamba wagonjwa wengi hawatumii dawa. Kwa hiyo wagonjwa wengi ambao nimewahoji ambao wamekuja hususan kwa wale maradhi ambayo sio ya kuambukiza kama pressure pamoja na sukari, kishaandikiwa dawa hospitali wanatumia kwa muda ule, wakishamaliza basi wala clinic hawahudhurii. Kwa unakuta inakuwa ngumu kwa wao kucontrol pressure zao pamoja na sukari, kwa sababu wanakuwa pia hawana uelewa wa madhara ambayo wanaweza wakayapata endapo wasipotumia dawa kwa muda sahihi. Kwa hiyo tungepata muda wa kuwashauri zaidi, japokuwa leo tumeongea nao kwa uchache, lakini zaidi washauriwe jinsi gani umuhimu wa kutumia dawa na kuhudhuria kliniki kwa wakati. Kwa tunatoa kwamba mgonjwa anapokuja tunamhoji na kama hatumii dawa pia tunamshauri atumie dawa, na kama kuna miko yoyote tunamshauri atumie. Nadhani inajitosheleza, lakini zaidi ni kwamba jamii yenyewe iamke kwamba ijue kwamba kiasi gani kwamba yale madhara yanaweza akawapata endapo asipotumia dozi kwa sahihi. Hili tatizo la ngozi nadhani ni mazingira na watoto, kama unavyojua watoto tofauti na watu wazima, na ndio maana hapa maradhi ya ngozi zaidi tumewapata watoto kwa sababu ya mazingira wao. Unajua maradhi ya ngozi mara nyingi inakuwa ni hygiene zaidi, na watoto kama unavyojua, kwa hiyo na mazingira pia yanachangia. Kwa hiyo hilo muda mwingine linakuwa haliepukiki, lakini zaidi na washauri kuhusu usafi, na wazazi zaidi wawahimize watoto wao zaidi usafi, basi hicho tu kikubwa kitaepusha zaidi na kutapunguza zaidi maradhi ya ngozi kwa watoto.
Ukiachana na tatizo hilo la ngozi pamoja na presha tulizozikuta kwa watu wazima, jingine ni lipi la tatu lilochukua nafasi kwenye hili?
La tatu ni viungo, na viungo zaidi ni kwa wazee. Unajua tena wazee hilo linakuwa muda mwingine haliepukiki, lakini utamshauri, tunawapeleka kwa physio na yenyewe pia inakuwa haiepukiki, lakini zaidi tunawapa dawa kwa ajili ya supportive pamoja na kuwaondoshea maumivu ya viungo.
Mara nyingi uzee unapokuja unakuja na changamoto nyingi ama maradhi tofauti, na hapo sasa wanakuwa wanahisi kwamba ni maradhi baada ya kuona kwamba pengine ni umri umeshawaacha tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Kipi mnachowashauri zaidi wazee kuona kwamba pengine wanazichunga afya zao?
Kwanza tunawaelezea ule uhalisia wa kujikubali kwamba muda mwingine matatizo kama hayo ya viungo yanakuwa ni kwa sababu ya age inapokuwa kubwa sana. Kwa hiyo zaidi tunawaambia, lakini hatuachi kuwapa dawa kwa sababu huwezi kumwacha akawa anaendelea na maumivu. Kwa hiyo tunawapa dawa, lakini pia tunawaambia kwamba pia na umri unachangia kwa kiasi kikubwa maradhi ya viungo. Kwa hiyo tunawatibu vizuri, na masuala mengine ya diet, vyakula ambavyo vinaweza vikawasaidia, lakini pia mazoezi japo madogo madogo, japo kutembea tu kwa mzee basi inatosha. Sky vile sana viungo vile vinakuwa vinakacha kwa sababu ya umri, lakini akipata muda japo jioni anatembea kidogo, inakuwa pia inaweza ikasaidia kidogo.
Kesi za watoto wa chini ya mwaka mmoja zilikuwepo?
Kesi kwa watoto chini ya mwaka mmoja hawakuja wagonjwa wengi wa chini ya mwaka mmoja, lakini zaidi walokuja hapa ilikuwa ni flu, vifua vya kawaida pamoja na pumu. Sijaweza kulijua ni kwa utafiti kwamba labda ni kwa nini watoto wadogo aidha hawajaletwa ama ni kwamba maradhi mengi hayapati watoto wadogo. Hilo siwezi kujua kwa hapa, lakini walokuja ni wamekuja na kesi hizo za flu, kifua pamoja na pumu. Changamoto sio kubwa sana kwa sababu kwanza hatukupata watu wengi sana kusema kwamba labda Imetuia ngumu sisi kufanya kazi. Nadhani tumefanya kazi katika mazingira ambayo sisi wenyewe tupo comfortable na tumeweza kuwamudu wagonjwa wote ambao wamefika hapa. Alhamdulillah, tunashukuru. Kwa hiyo sidhani kama kuna changamoto kubwa, nadhani zaidi labda baadhi ya dawa chache, kitu ambacho hicho hakiepukiki, sawa, kutokana na uchumi. Kwa hiyo hicho hakiepukiki, lakini zaidi zile common drugs ambazo tumeprescribe ni ambazo pia zinapatikana. Kwa hiyo wagonjwa nadhani waloshiriki leo wamefurahia huduma ya hapa na wamepata dawa, wamepata matibabu, wamepata kupima baadhi ya vipimo. Kwa hiyo nadhani hakuna changamoto kubwa ambayo nimeiona mimi mwenyewe.
Jina ni Mohamed Idrisa Nahoda, sheha wa shehia ya Mtende. Kwa kiasi mimi nafurahika sana na wanajumuiya hawa waliofika hapa kwa ajili ya matibabu ya raia wangu, na kwa kweli ni mara ya pili kuja tena hapa kwa kipindi hiki hapa ambacho nipo katika uongozi, na nashajiisha sana wananchi wangu, na mimi mwenyewe pia nafurahia katika harakati hii, na napenda kila mara wawe wanakuwa pamoja na mimi katika harakati ya kuja zao hapa kutambua wagonjwa wangapi wapo na kuwapatia harakati zote za utibabu ili tufike mahala pazuri. Kisha vijana wangu kama nilivyoweka mabango kwa kushirikiana na hii taasisi, na wananchi wamekuja kwa wingi hapa na wengine wapo njiani wanakuja, na nasema kwamba wananchi wajumuike kwa wingi kuja zao hapa ili hii fursa ambayo imekuja kwa muda huu tuifurahie na tuitekeleze, kwa sababu itatupa manufaa kwa sote na taifa kwa jumla. Kwa kiasi ya hali madaktari wanatupa huduma nzuri na wanatupa ushirikiano mzuri, na vile vile hata hizi tabasamu zao za kuleta hamasa katika harakati ya matibabu yao pia zinamwezesha mtu angalau naye kuburudika au mwingine kuona na mimi lazima pale nende. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana.
Majina yangu Futari Kombo Haji, naumwa na mabaka mabaka tu basi. Naona nzuri tu, dawa zote nishapata.
Kwa jina naitwa Teua Mohamed Bilali, nakaa Mtende Majenzi. Nimekuja hapa, nimepata tangazo kwa sheha kama kuna kuja madaktari. Kwa hiyo nimekuja, nashukuru. Tatizo langu ni miguu na ninaumwa kwa muda mrefu, nafika kama miaka 7, na nashukuru nimehudumiwa vizuri na dawa nimepata, tena nimepata bure. Mimi nikaa pia kama mjumbe wa wananchi, yani nakusudia ni balozi wa nyumba kumi. Toka kupata taarifa hiyo juzi, jana, nimepita majumbani juzi, jana, na sasa hivi wakati nishamaliza pia nitapita kwenda kuzidi kuwatoa majumbani, wafanye haraka waje na wapate tiba, kwa sababu hii ni fursa azimu, bure, haina malipo, na wao wasogee waje wafanye tiba ili wapate kurudi nyumbani mapema, na ikifika muda madaktari warudi kwao kwenda kupumzika. Nakuwa najitahidi kwa sababu daktari katika toka huko kakujali wewe bure, kukuletea matibabu bure au dawa bure, maana hospitali inakuwa mjini pengine watu wengi, lakini fursa tuliopata ni nzuri ya kufatwa huku. Ningewaambia kuwa dawa wanazopata wazitumie kwa wakati. Si vizuri kuwa unakuja huku kutafuta dawa akesha unafika nyumbani unazieka, watoto huwapi? Maana kuna wenzetu wangapi wanazikosa huko. Kwa hiyo ilipendeza kwa watoto wapewe zile dawa na mambo ya milipuko milipuko kidogo yatupungukie.
Naitwa Bashir Faida Haji, natokea hapa Mtende. Nimekuja hapa kwa kupata fursa ya matibabu ya maradhi mbalimbali, na mimi nimechunguza maradhi ya sukari, presha na naendelea kwenda kwenye shughuli za macho. Huduma zao kwa kweli ni nzuri, hakuna matatizo yoyote, kazi inaendelea vizuri. Na washauri tu wanajamii kufika katika fursa hizi ambazo zinakuwa ni adimu, na wafike kwa mapema ili kupata huduma hizo kwa urahisi. Taarifa hizi zimetokea kama wiki moja nyuma na zimetolewa kwa kupitia kwa sheha wa shehia.
Jina langu naitwa Mariam Hamadi Juma kutoka Mtende. Mtoto kifua cha pumu, kukohoa na mafua.
Katika kambi yetu ya Mtende ya tarehe 18 mwezi wa 3 2023 tumepokea jumla ya wagonjwa 222 ambao walikuwa 17 Walikuwa kuanzia miaka 0 mpaka 10 mpaka miaka 5, na wagonjwa 48 walikuwa kuanzia miaka 6 mpaka miaka 15, na vile vile kuendelea mbele kuanzia 15 mpaka kuendelea mbele walikuwa 155. Jumla ya kesi ambazo zilizopatikana katika kitengo cha ENT, masikio, pua na koo, zilikuwa ni kesi 20. Za otitis media ilikuwa ni kesi 1, wax impaction ilikuwa kesi 7, otitis external zilikuwa 3, LPR ilikuwa kesi 1, allergic rhinitis ilikuwa 1, tonsillitis ilikuwa 1, others zilikuwa 4 na sinoatrial hearing loss zilikuwa 2, jumla 20. Na kwa upande wa others, diabetic, hypertension pamoja na kesi za ngozi. Jumla ya kesi za diabetic pamoja na hypertension zilikuwa 123. Old cases za diabetic zilikuwa ni 4 na kesi za ngozi zilikuwa ni 45. Tukienda kwa upande wa pressure ambao walikuwa wanajulikanwa, old cases zilikuwa 11, new cases zilikuwa 10 na jumla yake inatengeneza 123. Kwa upande wa pressure kubwa ilikuwa ni 210 chini ya 110. Sawa. Na DM ambayo ilikuwa ya juu ilikuwa ni 14. Hii ilikuwa ni old, hamna new hata moja. Upande wa skin zilikuwa kesi 45. Na kwa upande wa dental, tulipokea kesi, jumla ya dental care zilikuwa kesi 10, tooth extraction zilikuwa 5, gingivitis zilikuwa 7 na kesi 5 zimefanywa referral, others zilikuwa 2, jumla wanatengeneza kesi 24. Referral zitaenda Makunduchi. Na kwa upande wa macho, jumla ya kesi zilikuwa ni 112. Walopewa miwani ilikuwa ni kesi 17, walopimwa zilikuwa kesi short sightedness 13, long sightedness 12, presbyopia 21, cataract zilikuwa kesi 11, conjunctivitis zilikuwa kesi 26, pterygium kesi 10 na maculopathy kesi 5, glaucoma kesi 1, others 13. Jumla inakuwa 112. Upande wa breast cancer screening, zilifanywa kesi 37 ambapo kesi 37 zote zilikuwa normal. Kwa upande wa OBGY, kesi zilikuwa 37, normal 32, abnormal zilikuwa kesi 5, ambao walikuwa suspected cancer CA kesi 2, infertility kesi 3, zilikuwa refer kwenda Mnazi Mmoja zilikuwa kesi 3, referral to Makunduchi kesi 2, na physio jumla ya kesi walizoziona ni kesi 5 na nyingi zao zimefanywa medical advice. Hii ndio ripoti ya Mtende iliyofanyika tarehe 18 mwezi wa 3 2023.
Madokta wenzangu wapya. Kwa kwanza tunashukuru Allah mwezesha wa yote kwa kupata taarifa zenu kiasi ya wiki moja nyuma, na bahati nzuri kwa niaba ya Sheha tukafanya kazi kama mlivyohitaji, tupeleke sehemu zote ambazo ni za jirani, na tukachukua jukumu hilo kutekeleza maelezo yenu. Tunashukuru kwa ili msichoke sana na safari. Najua wengine itakuwa ndio kwanza mara ya mwanzo, wengine wakongwe kina Mzee Ali, sababu kila pahali yeye yupo kama ni kiraka chetu, sababu Dr. Ali kama alivyozungumza mwanzo kwamba madokta na mimi dokta, Wakati nilipokuwa nasomesha tulipata mafunzo ambayo wametupa wao Mbweni kutoka na kitengo cha elimu, lakini kiasi ya miaka mingi sana. Sasa tangu staafu labda mwaka wale, tangu niliposomea masuala yao kiasi ya miaka 20 labda imepita. Kwa hivyo tukapata mafunzo rasmi kutoka kitengo cha ZOP kwa upande wa elimu. Kwa hivyo na mimi nashukuru, na ndio maana nikasema dokta wenzangu, japo kupekua jicho nikasema hii left hii right naifahamu kidogo. Naifahamu. Kwa hivyo kwa upande wa kijiji chetu cha Mtende tunakushukuruni kwa mambo yetu ambayo tuliyofanya. Wananchi wangu hawakupata matatizo yote, kwa sababu kila anayetoka nje namfanyia interview kidogo tu bila kujua yeye mwenyewe, na kila mmoja anasema anashukuru, mambo mazuri, mambo mazuri, bora ingekuwa hivi kila siku, bora ingekuwa hivi. Kwa hivyo hakuna baya kwa upande wenu, ni 100%. Tunakupongezeni tena, na inshallah Mwenyezi Mungu akatujalia isipite miaka miwili mitatu mje tena, kwa sababu hakika asilimia ya mwaka huu tofauti na asilimia ya mwaka uliopita. Kwa sababu mwaka uliopita nilikuwepo nikatazama assessment zetu ambazo zilizokuwepo za wajaji na nikapima mwaka huu, na hisi mwenyewe binafsi kwamba awamu hii imeongezeka japo mmoja. Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo baada ya miaka miwili mitatu mtufikirie tena, huku tunaita nchani. Tunaogopa magari kuja huko mjini. Hata hapo Makunduchi basi kama tushinda wengine. Kwa hiyo tunaomba tena, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tufike salama nyumbani, na miaka inayokuja tufike salama, mje tena Mtende, ingawaje hatuna zawadi yoyote isipokuwa zawadi. Asante sana, Mungu atujalie tufike salama, na mimi nitapeleka matokeo kwa Bwana Sheha mwenyewe alinikabidhi hiki kijiji. Yeye na safari nyingine, na akanielezea kwamba tuwe pamoja mpaka tutamaliza mambo yetu. Kwa hivyo inshallah Mungu atatujalia tufike salama na tuje tuonane zaidi miaka ya usoni. Kwa hivyo karibuni tena.